Bwana asifiwe.
Amen.
Ni siku ingine tena ambayo Mungu ametujalia neema
It's another day that the Lord has given us the grace.
na tunataka kwenda kwa safari yetu katika safari ya imani.
Do you want to embark on a journey of faith?
Ningetaka tuombe kwanza.
Let us pray as we start.
Baba yetu uliye juu mbinguni,
Our Father in heaven,
tunatambua wema wako jioni ya leo.
we acknowledge your goodness this evening.
Tumetambua ukuu wako katika maisha yetu.
Acknowledge your greatness in our lives.
Ndiyo sababu tumekusanyika katika mafungo hii
And this is the reason for our gathering in this fast,
ili kurudisha shukrani zetu kwako.
to bring back our thanksgiving to you.
Tumetambua umbali umetutoa
You have acknowledged the fact that you've brought us
na mahali ambapo umetufikisha,
and where you have brought us,
tukitazamia mahali unapokusudia kutupeleka.
as we hope for the place that you're taking us.
Na katika kipindi cha leo
And in today's program,
tunaomba tena Roho wako Mtakatifu
we ask that your Holy Spirit
akapate kutunenea sote.
will speak to all of us.
Andaa mioyo yetu, mawazo yetu,
Prepare our hearts and our minds
ili kapate kuunganika na kile umeandaa siku ya leo
so that they can be enjoined with whatever that you've prepared today because of your church.
kwa sababu ya kanisa lako. Katika jina la Yesu Kristo
In the name of Jesus Christ, we've prayed and believe.
tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Tena nataka kushukuru our bishop, our dad,
Tukumshukuru tena baba yetu, askofu wetu, together with mom
pamoja na mama na viongozi wote katika Resurrection Temple
and the leadership of Resurrection Temple
kwa nafasi tena hii ambayo tumejaliwa neema
for another opportunity like this that you've been graced
ili tukapate kuleta mawazo ya Mungu kwa watu wa Mungu.
to bring the counsel of God to God's people.
Na kila ambacho ninaamini
What I believe,
mambo ambayo Mungu anaendelea kuzungumza katika msimu huu,
the things that God is continually speaking in this season,
it's not just a logos, the word of God,
sio tu neno la Mungu lililoandikwa,
but I believe it's a rhema word,
lakini naamini ni neno katika wakati wake, neno katika msimu,
the word of season, ambalo linabeba mkono wa Mungu nyuma yake na uwezo wake.
that is escorted by the hand of the Lord behind it.
This is what God wants you to know
Na hiki ndicho Mungu anataka ujue,
because of what he wants to do in your life
kwa sababu ya kile anataka kufanya maishani mwako na mahali anapotaka kukupeleka.
and where he wants to take you. Without wasting much time,
Na bila kutumia muda mwingi,
I want us to go in the book of Genesis,
napenda tuende katika kitabu cha Mwanzo
chapter 14, verse 11 to 20.
mlango wa 14 mstari wa 11 hadi 20.
The four kings seized all the goods of Sodom and Gomorrah and all their food. Then they went away. They also carried off Abraham's nephew, Lot, and his possessions, since he was living in Sodom. One who had escaped came and reported this to Abraham, the Hebrew. Now Abraham was living near the great tree of Mamre, the Amorites, a brother of Eshcol and Aner, all of whom were allied with Abraham. When Abraham heard that his relative had been taken captive, he called out the 318 trained men born in his household and went in pursuit as far as Dan. During the night, Abraham divided his men to attack them and routed them, pursuing them as far as Hobah, north, and Damascus. He recovered all the goods and brought back his relative Lot and his possessions together with the women and other people. After Abraham returned from defeating Chedorlaomer and the kings allied with him, the king of Sodom came out to meet him in the valley of Shaveh, that is the king's valley. Then Melchizedek, king of Salem, brought out bread And wine. He was priest of God Most High. And he blessed Abraham, saying, Blessed be Abraham by God Most High, creator of heaven and earth. And bless the God Most High, who delivered your enemies into your hand. Then Abraham gave him a tenth of everything. Then King of Sodom said to Abraham, Give me the people and keep the goods for yourself. But Abraham said to the king of Sodom, I have raised my hand to the Lord, God Most High, creator of heaven and earth, and have taken an oath that I will accept nothing belonging to you, not even a thread or the tongue of a sandal, so that you will never be able to say, I made Abraham rich. Father, in the name of Jesus, bless your word this night and speak to our hearts.
Baba, kwa jina la Yesu, bariki neno lako jioni ya leo na unene na roho zetu.
In Jesus' name we pray and believe.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. You may have your seats.
Amen. Unaweza keti.
This evening, I want to speak about the heart of gratitude which drives genuine thanksgiving, go with divine inspiration.
Jioni ya leo nitazungumzia roho ya shukrani ambayo inasukuma shukrani ambayo inatokana na msukumo.
The heart of gratitude
Roho ya shukrani
which drives genuine thanksgiving,
ambayo inaelekeza shukrani ya kweli
go with divine inspiration.
ikaenende katika msukumo wa kiungu.
And I want to say this:
Anapenda kusema hivi,
you cannot show gratitude
hauwezi ukaonyesha shukrani
if you never feel indebted to someone because of his input in your life.
kama hautajihisi kuwa mdeni wa mtu kwa sababu ya alichopeana katika maisha yako.
The story which you have read, it speaks about Abraham
Hadithi tuliyoisoma inazungumzia Ibrahimu
when he heard about the problem which his nephew Lot was facing.
aliposikia shida ambayo mpwa wake Lutu alikuwa anakabiliana nayo.
That story has a lot to say to us or to teach us this evening.
Na hadithi hiyo ina mambo mengi sana ya kutufunza jioni ya leo.
When Abraham overcame the enemies,
Abrahamu alipowashinda maadui,
the Bible records that he gave the tenth of everything
Biblia inanakili kwamba alipeana sehemu ya 10 ya kila kitu
and offered it to the Lord.
na akaipeana kwa Bwana.
Not because it was prescribed anywhere in the Bible,
Sio kwa sababu ilikuwa imeandikwa mahali popote kwenye Biblia,
but because he was inspired
lakini kwa sababu alipata maono
what was to come,
ya yale ambayo yatakuja,
what was in the mind of God.
yaliyokuwa katika mawazo ya Mungu,
But because of his heart of gratitude,
lakini kwa sababu ya roho yake ya shukrani
he was able to touch the mind of God
aliweza kuigusa mawazo ya Mungu
even when it was not yet prescribed anywhere.
hata wakati haikukuwa imependekezwa mahali popote.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
When we are living in a confused generation,
Tunapoishi katika kizazi kilichochanganyikiwa,
making debates online about tithe, if we have to pay it or not,
tukijadiliana na kudanganyana kama tunapaswa kulipa fungu la 10 au la,
because we are in a new dispensation.
hati kwa sababu tuko katika wakati mpya, agano jipya.
But the tithe was not originated
Lakini zaka haikuanzia
because of old dispensation or new dispensation.
hati katika agano la kale ama agano jipya,
But this was inspired
lakini hii ilitokana,
before even the law was given to Moses.
ilikuwa maono ama ufunuo kabla hata ya sheria kupewa kwa Musa.
This was a revelation of somebody who loved his God and somebody who wanted to please his God, somebody who recognized the doing of God in his life.
Ulikuwa ufunuo wa mtu aliyependa Mungu wake na aliyetaka kumpendeza Mungu wake, mtu aliyetambua matendo ya Mungu maishani mwake.
He was after doing things.
Ilikuwa baada ya kufanya mambo,
Alikuwa anatafuta things which will please his master.
he was trying to kutafuta mambo ambayo atamfurahisha Bwana wake.
Praise be the name of Jesus.
Amina.
It was not a command given to him.
Haikuwa amri aliyopewa.
Even when we have people speak in tongues,
Hata tukiwa na watu wanaonena kwa ndimi, Na hii ndio mjadala wao.
This is their debate. Do we have to pay our tithes or not?
Je, lazima tulipe fungu la 10 au la?
When the man who started the issue of tithes,
Wakati yule mtu alianzisha hili jambo la fungu la 10,
it was inspired to him
ilipeanwa kwake
through the heart of gratitude to his God.
kupitia roho ya shukrani kwa Mungu wake, akapata ufunuo kutoka kwa Mungu wake.
And he got a revelation from his God. I have to do this.
Lazima nifanye hiki,
I cannot go with whatever I have get from these people
siwezi enenda na nilichopata kutoka kwa watu hawa
without give to the one who have enabled me.
bila kumpatia yule aliyenisaidia.
Because he knew many kings came together
Maana alijua wafalme wengi waliungana
to fight Sodom.
wapigane na Sodoma,
But he was alone with 318 people.
lakini alikuwa peke yake na wanaume 318
And he got victory over them.
na akawashinda.
He acknowledged this is God.
Akatambua huyu ni Mungu,
And if this is God,
na kama kweli huyu ni Mungu,
I cannot meet his representative
siwezi kutana na mwakilishi wake
and go just like that.
na niende tu hivyo, lazima nifanye jambo.
I have to do something. Praise be the name of Jesus.
Amen.
That's why I have said we are going to study today
Ndio maana nimesema leo tutajifunza roho ya shukrani
the heart of gratitude, which is derived by genuine thanksgiving,
ambayo inaelekezwa na shukrani ya kweli
go with divine inspiration.
na kusindikizwa na mguso wa kiungu.
We have two men in the Bible
Tuna watu wawili kwenye Biblia.
who God, one God called him my friends,
Mmoja Mungu akamuita rafiki yangu,
and another one,
na mwingine
God called him a man after my heart.
Mungu akamuita mtu sawasawa na roho yangu.
How can he be
Itakuwaje?
the creator who lives in heaven,
Muumbaji anaishi mbinguni,
who reveals
anayefunua
the heaven is mine, but the earth belongs to men?
mbingu ni yangu, lakini dunia ni ya wanadamu.
But he called himself
Lakini anajiita mwenyewe rafiki wa mtu anayeishi duniani.
a friend of somebody who is living on earth. He associates himself, he extends his friendship
Anajihusisha, anaupeleka urafiki wake
with a man who is living on earth.
kwa mtu anayeishi duniani,
And he called him my friends.
na anamuita rafiki yangu, na anasema
And he says, how can I do anything
nitafanyaje chochote
without revealing it to my friends?
bila kufunulia rafiki yangu?
Praise be the name of Jesus.
Amen.
And the other one, he called him man after my heart.
Na yule mwingine anamuita mwanaume ama mwanadamu sawasawa na roho yangu.
But when we go to scriptures,
Lakini tukiangalia maandiko mawili
we'll discover the character of these people
tutaweza kutambua tabia za watu hawa
who were born to women like all of us,
ambao walizaliwa na wanawake kama sisi sote,
but distinguished themselves according to the way they position themselves.
lakini wakajifanya utofauti kulingana na namna walivyojiweka.
They align themselves until God become their friends.
Walijiunganisha mpaka Mungu akawa rafiki yao,
Until God could not hide anything from them.
mpaka ikawa Mungu hawezi waficha chochote.
They were just men like us, living on earth like us, but they became friends with God.
Walikuwa tu wanadamu kama sisi, wakiishi duniani kama sisi, lakini wakawa marafiki wa Mungu, muumba wa kila kitu
The creator of everything became his friends.
akawa rafiki yao.
These people had a similar character.
Hao watu walikuwa na tabia moja.
If we learn their character, we start their walk with God, even we, no matter where we are born, no matter where we started our journey, we can become friends of God.
Ikiwa tutajifunza tabia yao na tusome walivyotembea na Mungu, hata sisi, haijalishi tulipozaliwa, haijalishi safari tulianzia wapi, tunaweza fanyika marafiki wa Mungu.
We can be recorded in the book
Tunaweza kunakiliwa katika kitabu cha Matendo
of Acts of disciples of Jesus of today.
ya wanafunzi wa Yesu wa siku za leo.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
Let's go in the book of 2 Samuel,
Twende katika kitabu cha Samueli wa pili
chapter 7, verse 1 to 13.
mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi 13.
2 Samuel, verse 7, 1 to 13. After the king was settled in his palace, and the Lord had given him rest from all his enemies around him. He said to Nathan the prophet, "Here I am living in a palace of cedar, while the ark of God remained in a tent." Nathan replied to the king, "Whatever you have in mind, go ahead and do it, for the Lord is with you." That night the word of the Lord came to Nathan, saying, "Go and tell my servant David, this is what the Lord says. Are you the one to build me a house to dwell in? I have not dwelt in a house from the day I brought the Israelites up to Egypt, out of Egypt to this day. I have been moving from place to place with a tent as my dwelling. Wherever I have moved with all the Israelites, did I ever say to any of their rulers, whom I commanded to shepherd my people Israel, why have you not built me a house of cedar? Now then, tell my servant David, this is what the Lord Almighty says. I took you from the pasture and from following the flock to be ruler over my people Israel. I have been with you wherever you have gone, and I have cut off all your enemies from before you. Now I will make your name great, like the names of the greatest men of the earth. And I will provide a place for my people Israel, and I will plant them so that they can have a home of their own and no longer be disturbed. Wicked people will not oppress them anymore as they did at the beginning and have done ever since the time I appointed leaders over my people Israel. I will also give you rest from all your enemies. The Lord declares to you that the Lord himself will establish a house for you. When your days are over and you rest with your fathers, I will raise up your offspring to succeed you, who will come from your own body, and I will establish his kingdom. He is the one who will build a house for my name. Stop from there.
Tuachie hapo.
Can't you see here?
Huoni hapa
God himself is telling David,
Mungu mwenyewe anamwambia Daudi,
I have never asked anybody
sijawahi kumuuliza yeyote
to build for me a house.
anijengee nyumba.
I've never complained for anybody
Sijawahi lalamikia yeyote
to build for me a house.
anijengee nyumba.
It means what is in your mind,
Manake kilicho katika mawazo yako
I've never speak it anywhere.
sijawahi kukinena popote.
But I have said the heart of gratitude,
Lakini nimesema roho ya shukrani
which drives thanksgiving,
ambayo inaelekeza shukrani,
it goes with inspiration. It goes with inspiration. Inatembea
inatembea na msukumo.
inspiration. Ufunuo wa kiungu.
Thank you.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
And God have the thought that
Na Mungu anawaza kwamba
after David, he will raise one of his children who shall build him the house where the ark will be.
baada ya Daudi atainua mmoja wa watoto wake ambaye atamjengea nyumba mahali agano, sanduku la agano litakuwa.
But because this David had the heart of thanksgiving,
Lakini kwa sababu Daudi alikuwa na roho ya shukrani,
it brought inspiration to him
ikamletea ufunuo
to build a house where the ark will be placed.
ya kujenga nyumba ambapo agano, sanduku la agano litawekwa.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
And what we can see in this text, the heart of gratitude in David
Na kile tunaona roho ya shukrani ndani ya Daudi
inspire him to do what God already planned,
inampatia ufunuo wa kufanya kile Mungu alishapanga
which his successor, his son, shall do.
kwamba yule mtoto wake ambaye atamrithi ataifanya.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
Mean the hearts of thanksgiving
Maanake katika roho ya shukrani
will always place you ahead of other people.
kila wakati itakupeleka mbele ya watu wengine.
The heart of thanksgiving will place you ahead of common people.
Roho ya shukrani nyakati zote itakuweka mbele ama uwe zaidi ya watu wa kawaida.
You will be living in a different realm with them.
Utaishi katika upeo tofauti na wao.
Realms of revelation.
Roho, upeo wa ufunuo,
Katika anga ya ufunuo, you will be ahead of them.
in the realm of revelation, utakuwa mbele yao.
And when you are ahead of other people,
Na wakati unatangulia wengine, utatoboa maishani.
you make it in this life. 15 years ago,
Miaka 15 iliyopita
I visited a place called after hapa hii fasi inaitwa Dixon, a place called Katani.
nilitembelea mahali panaitwa Katani.
15 years ago.
Miaka 15 iliyopita.
Na huko palikuwa na mtu mmoja ambaye kwa sababu ilikuwa ni mahali ambapo hata haijagawia watu hivyo.
And there was one man there, because it was a place that had not been split up to people.
Wakati alifika huko huyo mtu akajua kwamba watu wengi watakuja huku, watu wengi watajenga huku, na kabla serikali isupply maji huku,
When the man got there, and he understood many people would come here, many people will build in this place. And before the government supplies water here,
yeye akafikiria kuchimba maji yake na akaweka pipes inazunguka hiyo eneo yote, na kila mtu ambao alikuwa anakuja huko alimwekea mita akamsupply maji,
he thought to dig his own well, and he piped the entire area, and whoever went there, he gave them a meter and supplied water to them.
akafanyika kanjo wa hiyo eneo.
And he became the kanjo of that area.
Everybody was paying him bills za maji.
Kila mtu akawa anamlipa zile pesa za maji.
This man has an inspiration.
Mtu huyo alipata ufunuo, alitangulia watu wengine, akajiweka katika nafasi ambapo alibarikiwa.
He was ahead of other people. He positioned himself in a way he was blessed. That is what will happen in your life.
Na hiyo ndio itafanyika maishani mwako.
When you are somebody, you walk with thanksgiving, which means you'll go together with the heart of the spirit of inspiration.
Wakati utakuwa mtu utatembea na shukrani, manake unatembea na roho wa ufunuo, utawatangulia watu wengine, utafikiria kabla ya watu wengine, utapanga kabla ya watu wengine, na maisha yako hayawezi bakia yalivyokuwa.
You will be ahead of other people. You will think ahead of other people. You will plan ahead of other people. And your life cannot remain the same. Praise be the name of Jesus.
Amen.
And still this man called David,
Mpaka huyu mtu anaitwa Daudi,
a man after God's heart, even when God denied him
mtu aliye na roho sawa sawa na Mungu, hata wakati Mungu anamkataza,
ya kwamba sio wewe utajenga hiyo nyumba,
that you are not the one to build that house,
mikono yako imejaa damu.
your hand are full of blood.
But the reason behind for him to think, to talk about building a house,
Lakini sababu yake ya kufikiria kujenga nyumba,
he was not comfortable to live in bungalow when he remember when he was just a shamba boy, neglected by his family, and God rescued him from shamba boy and made him a king.
hakukuwa ametosheka kuishi katika nyumba ya kifahari. Wakati anakumbuka alikuwa tu mchungaji ambaye ametelekezwa na familia yake, na Mungu akamkomboa kutoka kule msituni na akamfanya kuwa mfalme.
He went to battle after battles, and God gave him victory.
Akaenda vita baada ya vita, na Mungu akampatia ushindi, na hakutosheka.
He was not comfortable to stay in a house of cedar when the ark of God was dwelling in tents.
Siku yake katika nyumba ya mierezi, wakati hekalu ya Mungu, sanduku ya Mungu ilikaa katika hema, hakuweza kutosheka na hiyo ile roho ya shukrani.
He was not comfortable. The heart of gratitude. Even when God said to him,
Hata wakati Mungu alimwambia, wewe hautanijengea,
you will not build it for me. I shall raise one of your children
nitainua mmoja wapo kati ya watoto wako ambaye atanijengea nyumba.
who will build me a house. We can go in First Chronicles chapter 22 from verse 1 to 19
Unaweza enda katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 22 mstari wa kwanza hadi 19, na tuone mtu huyu
and see this man who are driven with the heart of gratitude.
ambaye alisukumwa na roho ya shukrani.
Then David said, the house of the Lord God is to be here.
Mungu amemwambia tayari hautaijenga wewe.
God has told him you're not going to build it.
But still in his mind, anaanza panga, ameshatoa plots mahali ambapo hiyo nyumba inapaswa kujengwa.
Lakini katika mawazo yake, he's already selected a portion where that house will be built.
The house of the Lord God is to be here. And also the altar of burnt offering for Israel. So David gave order to ensemble the alien living in Israel, and from among them he appointed stone cutters to prepare the stone for building the house of God. Mungu amemwambia wewe hautaijenga.
God has told him you're not going to build it.
Nitainuaka mfalme mwingine.
I'm going to raise another king.
Not a common man.
Sio mtu wa kawaida.
Not a man will not be able to build me. He will be a king.
Sio ati mtu tu hivi hivi atashindwa kujenga, ni mfalme.
He have all the resources of the kingdom.
Atakuwa na rasilimali zote za ufalme.
He have everything which take to build me a house.
Atakuwa na kila kinachohitajika kunijengea.
But the man of the heart of gratitude, he made up his mind.
Lakini roho ya shukrani akaamua
I have to associate myself to what has to be done.
lazima nijihusishe kwa kile kitafanywa.
Hallelujah.
Amina.
Next verse.
Mstari unafuata.
He provided a large amount of iron to make nails for the doors of the gateways and for the fitting, and more bronze that could be weighted. He also provided more cedar logs than could be counted. For the Sidonians and Tyrians had brought large numbers of them to David. David said, my son Solomon is young and unexperienced, and the house to be built for the Lord should be great magnificence and fame and splendor in the sight of all nations. Therefore, I will make preparations for it. So David made extensive preparations before his death. Then he called for his son Solomon and charged him to build a house for the Lord, the God of Israel. David said to Solomon, my son, I had it in my heart to build a house for the name of the Lord, my God. But this word of the Lord came to me. You have shed much blood and have fought many wars. You are not to build a house for my name, because you have shed much blood on the earth in my sight. But you will have a son who will be a man of peace and rest, and I will give him rest from all his enemies on every side. His name will be Solomon, and I will grant Israel peace and quiet during his reign. He is the one who will build a house for my name. He will be my son, and I will be his father. And I will establish the throne of his kingdom over Israel forever. Now, my son, the Lord be with you, and may you have success and build the house of the Lord your God as he said you would. May the Lord give you discretion and understanding when he puts you in command over Israel, so that you may keep the law of the Lord your God. Then you will have success if you are careful, observe the decrees and law that the Lord gave Moses for Israel. Be strong and courageous. Do not be afraid or discouraged.
I have taken great pain to provide for the temple of the Lord 100,000 talents of gold, 1,000,000 talents of silver, quantity of bronze and iron, too great to be weighted, and wood and stone, and you may add to them. You have many workmen, stone cutters, masons, and carpenters, as well as men skilled in every kind of work, in gold and silver, bronze and iron, craftsmen beyond number. Now begin the work, and the Lord be with you. Then David ordered all the leaders of Israel to help his son Solomon. He said to them, Is not the Lord your God with you? And has he not granted you rest on every side? For he has handed the inhabitants of the land over to me, and the land is subject to the Lord and to his people. The last verse. Now devote your hearts and soul, seeking the Lord your God. Begin to build the sanctuary of the Lord God, so that you may bring the ark of the covenant of the Lord and the sacred articles belonging to God into the temple that will be built for the name of the Lord. Praise be the name of Jesus.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye Mungu alimweleza ya kwamba
This is a man that God told,
wewe usijenge,
do not build.
nitaestablish mfalme mtoto wako baada yako.
I will raise another king, your son, after you.
Lakini because this man was driven by the heart of gratitude,
Lakini kwa sababu mtu huyu aliongozwa na roho ya shukrani,
akajizungumzia kwamba mtoto wake hatafanya vizuri jinsi inatakikana,
he felt that his son will not do what is supposed to be done.
na yeye mwenyewe akaprovide vitu ambavyo vinahitajika
And he provided by himself whatever that is required.
in remembrance of what God have done to him.
Katika hali ya kukumbuka mambo ambayo Mungu amemfanyia.
I think for many of us that could be an excuse.
Nadhani kwa wengi wetu hiyo ingekuwa kijisababu.
Asante, amenikatalia nisifanye,
Ah, thank you, thank you, he's not allowed me to do it.
ameniokoa na hiyo mzigo.
He has saved me from that kind of burden.
But because this man was driven with heart of gratitude,
Lakini kwa sababu alielekezwa na roho wa shukrani,
he was indebted to God
alisikia ana deni la Mungu
for what he have experienced in his journey of walking with God.
kwa kile alikutana nacho katika safari yake ya kutembea na Mungu,
He availed everything which was needed.
akapeana kila kitu kilichohitajika.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
So that the temple, so that the ark
Ili kwamba hekalu, ili sanduku la agano
will not stay in the tents.
alitakaa tena kwenye hema.
That is the word ambao anamalizia nayo.
That hilo ndio neno ambalo anamalizia.
Mjenge hiyo kitu kusudi hiyo sanduku ya agano
Build that house so that the ark of covenant
na vitu vyote vya kiungu viletwe katika hekalu.
and everything belonging to God will be put in the temple.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
The heart of gratitude.
Roho ya shukrani.
He was inspired.
Akapata ufunuo.
God had an idea
Mungu alikuwa na wazo
that he shall build a temple, but he never revealed it to anybody.
kwamba atajenga hekalu, lakini hakumfunulia yeyote.
But a man with the hearts of gratitude,
Lakini mtu mwenye roho ya shukrani
he unlocked what was hidden in the heart of God
akaweza kufungua kilichofichwa katika roho ya Mungu na akafikiria kukifanya.
and thought about doing it. Praise be the name of Jesus.
Amen.
These are the things which when we are driven by the hearts of gratitude,
Haya ndio mambo wakati tunapoongozwa na roho ya shukrani,
there are things which are unknown to others,
kuna vitu ambavyo havijulikani kwa wengine, lakini sisi tutavijua
but will be known to us. Because we have the hearts which love God,
kwa sababu tuna roho inayompenda Mungu
na haiwezi kujizuia kufanya chochote
and cannot prevent itself from doing anything
kwa vitu ambavyo
in things
Mungu anakusudia kufanya.
God intends to do.
We can see that the spirit of inspiration,
Tunaweza ona ile roho ya ufunuo.
wakati huyu mama alienda kukata miti,
When this person went to cut the trees,
Na Biblia inasema ya kwamba shoka ikaondoka kwa mpini ikaanguka ndani ya maji.
And the Bible says that the axe head fell from the axe, and the lady started crying
Na huyu mama kaanza kulia. Akasema hiyo shoka haikukuwa yangu, imeanguka ndani ya maji.
and said, "This was not my axe. It has fallen inside water."
But the man of inspiration, when he came, akasema tu wakate tawi ya mti.
Lakini mtu wa ufunuo alipokuja, and they asked them to just cut a piece of stick.
Na wakati waliweka hiyo tawi ya mti kwa maji, chuma yenye uzito, oh, chuma yenye uzito ikaja juu ya maji.
And when they put that stick on the water, a heavy metal floated on the water.
Na akaelezea, chukua hiyo shoka sasa.
And he was told, "Take that axe head."
This is what inspiration will do in your life.
Hiki ndicho ufunuo utafanya maishani mwako.
When Elijah was told, nchi ni nzuri, lakini vitu vyote ni mapooza, kwa sababu maji yalikuwa machungu.
Wakati Elia aliambiwa, "The land is good, but everything is dying because the water was bitter."
Elijah, with the heart of the spirit of inspiration,
Elia aliyekuwa na roho wa ufunuo
akawaambia leta chumvi kwa plate, na akapanda kwa sosi ya maji na akaweka chumvi hapo.
told them, "Bring me salt in a plate." And he went to the source of the water and he put the salt there.
Maji yaliyokuwa machungu yakabadilika.
And the water that was bitter was transformed.
The heart of gratitude, which move with inspiration,
Roho ya shukrani ambayo inatembea na ufunuo
it makes you to become a solution because you love God.
na inakufanya unakuwa suluhisho, kwa sababu unampenda Mungu.
You cannot sacrifice to God if you don't love Him.
Hauwezi tolea Mungu dhabihu kama haumpendi,
And because you love Him with all your hearts, those who love me with all their hearts, those who seek me with all their hearts, they will see me.
na kwa sababu unampenda kwa roho yako yote, wanaonipenda kwa roho zao zote, wanaonitafuta kwa roho zao zote wataniona.
Those who seek God with all their hearts, they cannot refrain themselves for anything.
Wanaomtafuta Mungu kwa roho zao zote hawezi jizuia kutoka kwa chochote ambacho mawazo yao inafikiria ni Mungu, nafsi zao zinafikiria kuhusu Mungu, na roho zao zinafikiria kuhusu Mungu.
Their mind think about God. Their soul think about God. Their heart think about God. They can plan things because they love God with their mind.
Wanaweza panga mambo kwa sababu wanapenda Mungu kwa mawazo yao.
Hallelujah.
Amina.
And these people
Na watu hawa
will always be distinguished with others.
kila wakati watakuwa na tofauti na wengine.
Praise be the name of Jesus.
Amina.
The heart of thanksgiving.
Roho ya shukrani.
Hallelujah.
Amina.
All we call Abraham our father of faith.
Sote tunamuita Ibrahimu baba yetu wa imani,
And always we want to position ourselves
na tunataka tujiweke katika nafasi
in the blessings of Abraham.
ya baraka za Ibrahimu,
But you cannot position yourself in my blessings
lakini hauwezi jiweka kwa baraka zangu
if you not take my journey, if you not do what I'm doing.
kama hautasafiri safari yangu, kama hautafanya ninachokifanya.
Baraka za Mungu haziambukiane.
The blessings of God do not just spread.
Are not contagious.
Si ati kwamba ni ya kuambukizana,
Not because you sit with great, you become great.
ati kwa sababu umeketi na ukuu wewe utakuwa mkuu, lakini lazima ujue kile watu wakuu wanafanya.
But by doing what great people does. The blessings of God are not contagious.
Baraka za Mungu sio za kuambukizana.
To be in this powerful sanctuary
Kuwa katika hekalu hili la nguvu haliwezi badilisha maisha yako
cannot change your life until you do what others are doing.
mpaka ufanye kile wengine wanafanya,
Until you associate yourself in what God is doing in your midst.
mpaka ujihusishe katika kile Mungu anafanya katikati yenu.
The blessings of God are not contagious, but people align themselves to it.
Baraka za Mungu sio za kuambukizana, lakini watu wanajiunganisha na baraka hizo.
That is what God spoke to Cain.
Ndio maana Mungu aliongea na Kaini,
Why are you angry to your brother?
mbona unakasirishwa na ndugu yako?
Hata na wewe ukitenda mambo mazuri hautakubaliwa.
If you also do good, je, won't you be accepted?
Praise be the name of Jesus.
Amen.
Are you in this place, church?
Je, tuko pamoja kanisa?
One of the characteristics of Abraham,
Mojawapo ya tabia za Ibrahimu,
anytime God appeared to him or spoke to him, he raised an altar.
wakati wote Mungu alijitokeza kwake kuongea na yeye, akatengeneza madhabahu.
Every time God just appeared to him
Wakati wote tu Mungu alimtokezea
and released a word,
na kumpatia neno,
he made an altar.
alitengeneza madhabahu.
An altar is not a place of intercession.
Madhabahu sio mahali pa uombezi.
Altar is a place of sacrifice.
Madhabahu ni mahali pa dhabihu.
Just when God just speak to him,
Mungu akiongea tu na yeye hivi,
anaenda anajenga madhabahu and he offers sacrifice.
he goes and builds an altar na kutoa dhabihu.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
That was the character of Abraham.
Na hiyo ndio ilikuwa tabia ya Ibrahimu.
And we cannot become the beneficiary
Hatuwezi fanyika wafaidi wa baraka za Ibrahimu
of the blessings of the Abraham if we fail to associate ourselves,
ikiwa tutakosa kujihusisha, kutembea kama yeye, kufanya hatua kama zake.
to walk like him, to act like him. It cannot be our portion.
Haitawahi kuwa sehemu yetu.
We have to do what he did.
Lazima tufanye alichokifanya.
Praise be the name of Jesus.
Amina.
Hello, Church of God.
Halo.
We can see it in Genesis chapter 12, verse 7 to 8.
Tunaweza ona katika Mwanzo 12 mstari wa 7 na 8.
The Lord appeared to Abraham and said, to your offspring I will give the land, this land. So he built an altar there to the Lord. Let's stop from there.
Wacha tuachie hapo.
Not because it has been given now to them.
Sio ati kwamba imepeanwa leo.
It's still a prophecy.
Bado ni unabii.
He have not yet received it.
Bado hajaipokea.
Just to be informed where you are, it shall be given to your offspring.
Ile hali tu ya kuambiwa mahali huko itapeanwa kwa kizazi chako.
The guy raised an altar
Yule mtu akajenga madhabahu na akamtolea Mungu dhabihu.
and sacrificed for God. So he built an altar there to the Lord who had appeared to him.
Akajenga.
From there he went on toward the hill east of Bethel and pitched his tent, with Bethel on the west and Ai on the east. There he built an altar to the Lord and called on the name of the Lord. Praise be the name of Jesus.
Amen.
This man has just offered.
Huyu mtu ametoka kutoa,
He has just raised an altar.
ametengeneza madhabahu,
But where he moved forward, when he moved forward, remember this man was going
na aliposonga mbele, ukumbuke huyu mtu alikuwa anaenda
to a place which was unknown to him.
mahali ambapo hata mwenyewe hakuwa anajua.
Because when God called him, he told him, leave your people, your family, and will take you to the land which I will show you.
Maana Mungu alipomuita alimwambia, toka kwa watu wako, familia yako, nitakupeleka kwa nchi nitakayokuonyesha.
It was a known place to him.
Ni mahali ambapo hakujua,
And every time he was introduced to a known place,
na wakati wowote alipelekwa eneo moja alisojua, alijenga madhabahu pale, maana alitambua
he raised an altar there. Because he acknowledged, I've not reached where I am by my power or ability, because this place is unknown to me.
sijafika mahali nimekuwa kwa nguvu zangu ama uwezo wangu, maana mahali hapa mimi sipajui.
It's God who has brought me where I am.
Ni Mungu ambaye amenileta mahali nilipo, na lazima nihakikishe nimulete mahali mimi niko.
And I have to make sure I bring him where I am. I'm just an alien in this place.
Mimi ni mtu wa kigeni mahali hapa, sina jamaa mahali hapa.
I have no relative in this place. If these people decide to attack me, they will destroy me.
Watu hao wakiamua kunivamia wataniangamiza.
By raising an altar, he was inviting God where he was dwelling.
Kwa kutengeneza madhabahu alikuwa anamkaribisha Mungu mahali ambapo alikuwa.
I have no family.
Sina familia, sina jamaa hapa, sina yeyote wa kunitetea, sina yeyote wa kunisaidia.
I have no relative here. I have nobody to defend me. I have nobody to help me. I raise this altar
Natengeneza madhabahu
where I have pitched my tents so that you may be with me here, so that you can take care of me.
mahali nimejenga hema yangu, ili wewe uwe na mimi hapa, ili unitunze.
Revelation of Abraham.
Ufunuo wa Ibrahimu.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
Hello, church.
Halo.
You know where you are, but you don't know where God is taking you.
Wewe unajua mahali huko, lakini haujui Mungu anapokupeleka.
And if you don't know where God is taking you, you must have the strategy
Na kama hujui mahali Mungu anakupeleka, lazima uwe na mikakati ya kutembea na yeye.
to walk with him. By the habit of sacrifice, you move with God.
Kwa kuzoea kutoa dhabihu, utatembea na Mungu.
The Bible is clear, people of God.
Biblia iko wazi, watu wa Mungu.
What God has in his mind concerning you and me, it has not yet entered the mind of anybody.
Alicho nacho Mungu katika mawazo yake juu yako na mimi, hakijaingia mawazo ya mtu yeyote.
Nobody has conceived it.
Hakuna mtu amekijua.
You know where you are, but you don't know where God is taking you.
Wewe unajua mahali ulipo, lakini haujui mahali Mungu anakupeleka.
And you need that God who is moving with you.
Na unahitaji huyo Mungu ambaye anatembea na wewe.
And one way to bring him where you are, you must have the heart of gratitude.
Na njia moja ya kumleta mahali huko, lazima uwe na roho ya shukrani. Amen.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
All of us, we can tell people where we are,
Sote tunaweza ambia watu mahali tuko,
but we don't know where we are going.
lakini hatujui mahali tunapoelekea.
It's a mystery for all of us.
Ni kitu cha siri kwetu sisi wote.
That means we need a God who knows where he is taking us to be along with us.
Maanake tunahitaji Mungu ambaye anajua mahali anatupeleka, akawe na sisi.
And one way to bring him
Na njia moja ya kumleta,
is to have the habits
amen, ni kuwa na mazoea
of raising altar and sacrifice.
ya kuinua madhabahu na kutoa dhabihu,
Because altar is a raised platform where divinity meets humanity.
kwa sababu madhabahu ni eneo lililoinuliwa, mahali ambapo uungu unakutana na uwanadamu.
Oh, Mamakodo Shataba. It's a place where divinity meets with humanity.
Haleluya! Ni mahali ambapo uungu unakutana na ubinadamu.
It's a place where solution comes from.
Ni eneo ambapo suluhisho linapatikana.
It's a place where things happen.
Ni eneo ambapo mambo yanafanyika.
It's a place where yokes are broken.
Ni maeneo ambapo nira zinavunjwa.
It's a place where limitations are broken.
Ni eneo ambapo vizuizi vinaondolewa.
Altar raised to the Lord.
Madhabahu ambayo imeinuliwa kwa ajili ya Bwana.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
The heart of thanksgiving goes with inspiration from God.
Roho ya shukrani inaenda pamoja na ufunuo kutoka kwa Mungu.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
Abraham was not content because of what he have done yesterday,
Ibrahimu hakutosheka na kile alichofanya jana,
like we do.
kama vile tunavyofanya sisi.
You know, last month,
Unajua mwezi uliopita
it was a month of a pastor's appreciation.
ilikuwa mwezi wetu wa kushukuru mchungaji, na nikafanya vitu vya nguvu sana.
I did powerful stuff. This man was not like that.
Huyu mtu hakukuwa namna hiyo.
Hallelujah.
Amina.
Alitaka Mungu awe pamoja naye.
He desired to have God with him.
Hallelujah.
Amen.
People of God, as I've said earlier, we know where we are, but we don't know where we are.
Watu wa Mungu, kama ambavyo nimesema mbeleni, tunajua mahali tuko,
We are going.
lakini hatujui tunapoenda.
1 Corinthians chapter 2 verse 9.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 9.
However, as it is written, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love him. For those who love him.
Kwa ajili ya wanaompenda.
There are things which nobody can comprehend.
Kuna vitu ambavyo hakuna mwanadamu anaweza kuelewa.
Nobody can understand.
Hakuna mwanadamu anaweza kuelewa.
It means we can become anything in this world.
Maanake unaweza fanyika chochote duniani.
Nobody can predict our life.
Hakuna mtu ambaye anaweza kujua maisha yetu.
Nobody can predict who will become tomorrow.
Hakuna ambaye anaweza tabiri utakuwa nini kesho.
For those who love God, you know where you are, but you don't know what God is planning to do tomorrow.
Kwa ajili ya wanaompenda Mungu. Unajua mahali huko, lakini haujui Mungu anakupangia nini kesho.
You need to walk along with him by being driven
Unapaswa utembee na yeye kwa kuwa tofauti
by the hearts of gratitude.
kupitia kwa roho ya shukrani.
Hallelujah.
Amina.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
And this was something was bulbing in me.
Na hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinachamka ndani yangu.
Ni kitu gani hii?
What is this thing?
Watu wengine kama tu sisi wanadamu,
There are other people that are just like us, human beings.
Mungu anawafanya kuwa marafiki yake.
God is making them to be his friends.
Mpaka anaapa sasa sitafanya kitu
And he even swears, I will not do anything without telling these people.
bila kuelezea watu. Watu tu ambao walizaliwa kama sisi.
People that were born like us.
Mungu anaanza sema kwamba mwanadamu kulingana na moyo wangu mimi.
God begins to say, a man after my own heart.
Because these people could search the mind of God,
Maana waliweza kutafuta na kukagua moyo wa Mungu na kufungua kilichofichika katika roho ya Mungu
could unlock what is hidden in the heart of God, and think about implementing it in on earth.
na kufikiria kukitekeleza duniani.
Hallelujah.
Amina.
They are just ordinary people, but they distinguish themselves
Walikuwa tu watu wa kawaida, lakini wakajifanya wa utofauti
because they love their God.
kwa sababu walimpenda Mungu wao.
Genesis chapter 18, 17.
Mwanzo 18 mstari wa 17.
Genesis chapter 18, 17. Then the Lord said, shall I hide from Abraham I am about to do? Who Abraham was?
Ibrahimu alikuwa nani?
He became his associated.
Akakuwa anahusiana na yeye, Mungu mbinguni na yule mtu duniani,
God in heaven, the guy is on earth. But he positioned himself
lakini akajiweka katika nafasi
to become an associated pastor to God.
ya kukuwa mtu anayehusishwa na Mungu.
Mpaka Mungu anasema kweli tunaweza fanya kitu
Until God said, can we really do anything
bila kuelezea Njeri,
without telling Jerry,
bila kuelezea Mtava.
without telling Mutava?
Hallelujah.
Amina.
The power of the heart of gratitude.
Nguvu iliyo katika roho ya shukrani,
That this man became friends,
kwamba huyu mtu akawa rafiki,
no longer secrets.
hakuna masiri tena.
Hallelujah.
Amen.
No longer secrets.
Hakuna siri tena.
Why? Because they have the heart of gratitude.
Kwa nini? Kwa sababu ana roho ya shukrani.
Praise be the name of Jesus.
Amina.
We can see all the life of Abraham was sacrificial.
Tunaweza ona maisha yote ya Ibrahimu yalikuwa ya kidhabihu.
You know, when God told him, leave your people, your family,
Unajua Mungu alipomwambia ondoka kwa watu wako, familia yako,
and go to the land I will show you.
na uende katika nchi nitakayokuonyesha.
Remember, in his land, he had a name.
Kumbuka katika nchi yake alikuwa na jina, alijulikana.
He was known. Kulikuwa na vitu alikuwa amekamilisha tayari.
There are things that he had already accomplished.
He was already established.
Alikuwa tayari ameimarika.
Hallelujah.
Amina.
Now, God is telling you
Mungu anakuambia
to live where you are established,
uondoke mahali ambapo umeshanawiri, mahali una jina.
where you have a name. People of estate knows you.
Watu wa hiyo estate wanakujua, wanajua mchango wako, wanajua kile ulichofanya, na unaambiwa uwaache,
They know your input. They know what you have done. And you are told, leave them and go to unknown people where you don't know.
uende kwa watu usiowajua, mahali haujui, hakuna anayekujua.
Nobody knows you. God was telling him, go and start from zero.
Mungu alikuwa anamwambia enda uanzie patupu,
That was a sacrificial.
na hiyo ilikuwa ya kidhabihu.
Hallelujah.
Amina.
You know, where we are as a church, Shekinah,
Unajua mahali tuko kama kanisa la Shekinah,
I fear
naogopa
when God will, he can tell me,
wakati Mungu anaweza niambia
leave here and go to Kajiado.
toka hapa uende Kajiado.
I know the suffering I've passed through there.
Najua mateso ambayo nimepitia hapo,
And I've established what can be seen.
na nimeweza kuanzisha kitu ambacho kinaonekana.
Now you are telling me to go to start from zero?
Sasa unaanza kuniambia niende nianze patupu.
That was a sacrifice which Abraham accepted.
Hiyo ilikuwa dhabihu ambayo Ibrahimu alikubali.
Acha watu wako wote.
Leave all your people.
Some of you may not know to go and to live to a foreign land.
Baadhi yenu hamwezi ondoka na muende kwa nchi ambayo mjui.
Amujue inakuwaka namna gani.
You don't know what happens when that happens.
Ask me.
Niulize.
Mahali hakuna shangazi, hakuna mjomba, hakuna mdogo, hakuna mkubwa, hakuna mama, hakuna baba.
Where there is no auntie, there is no uncle, there is no brother, younger brother, older, there is no mother, there is no father.
You are just alone.
Uko peke yako.
That is sacrifice.
Hiyo ni dhabihu.
Praise be the name of Jesus.
Amina.
All of that was sacrifice which God commanded him to do.
Hiyo yote ilikuwa dhabihu ambayo Mungu alimwamrisha afanye,
And this man accepted it.
na huyu mtu akaikubali.
Even when God asked him,
Hata wakati Mungu alimwambia
offer to me
unitolee mtoto wako wa pekee,
your only son. After you have chased away Ishmael,
baada ya kufukuza Ishmaeli,
and he told God, God told him, go with him to a place I will show you.
na Mungu akamwambia enda na yeye mahali nitakapokuonyesha.
It can be easy if it's to offer him where I am.
Inaweza kuwa rahisi nikamtoe mahali niko, nikiwa na zile hisia zangu zote nitamchinja,
With all my emotions, I will slaughter him. But he was told with God, take him where I will show you.
lakini akaambiwa na Mungu, mupeleke mahali nitakuonyesha.
The journey of 3 days.
Safari ya siku tatu.
You know, in 3 days, emotions and feelings have expired, ilisha kuexpire, ilisha evaporate.
Unajua kwa siku tatu hisia have already expired.
You know that?
Unajua hivyo?
Wakati wanakuambia toa mtoto wako,
When you are told to give your child,
unajua jinsi Mungu anakuzungumziaka.
you know how God speaks to you.
Unajua huyu ni Mungu.
You know this is God.
Kama ni nyumba yako utamtoa hapo hapo.
If it is in your house, you're going to sacrifice him there and then.
But after 1 hour, after 2 days, after 3 days, you have come to your sense.
Lakini baada ya lisali moja, baada ya siku mbili, baada ya siku tatu, umejielewa sasa.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
It was a test of love.
Ilikuwa kujaribu ule upendo.
God didn't want Abraham to offer his son out of feelings,
Mungu hakukuwa anataka amtoe mtoto wake kwa sababu ya hisia, kwa sababu ya zile hisia.
out of emotions. He was searching the heart of Abraham.
Alikuwa anakagua roho ya Ibrahimu.
Did this man love me in truth?
Je, mtu huyo ananipenda ukweli?
I will take him in journey of 3 days until his emotion evaporates and see if he will accept to offer him.
Nitampeleka safari ya siku 3 mpaka wakati hisia zitatokomea na nione kama atakubali kumtoa.
And when he was in his journey, God showed him that is the mountain.
Na alipokuwa safarini, Mungu akamwonyesha mlima ndio ule.
He knew if I will carry my helpers,
Alijua kama ningebeba wasaidizi wangu,
wataniambia nimechanganyikiwa, nimeruka kichwa.
they will tell me I have gone mad.
Akamwambia mubaki hapa.
He told them, remain here.
Na akaenda.
And he went on.
Na wakati walikuwa kwa njia, sadaka ya kuteketezwa inabeba kuni.
And on their way, the burnt offering has to need firewood.
Inaanza kumzungumzia.
He starts talking to him.
Nina kuni, ninaona kuni.
He says, I can see the firewood.
Ninaona moto.
I can see the fire.
Ninaona kisu.
I can see the knife.
Wapi sadaka iko?
Where is the sacrifice?
Na yule ambao anauliza ndiyo sadaka.
And the one who is asking is the sacrifice.
That was the test of the love.
Hiyo ilikuwa inajaribu upendo wake.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
We cannot desire Abrahamic blessings
Hatuwezi tamani baraka za Kiibrahimu
when you have not developed that spirit in us of loving God above all other things.
wakati ile roho tujaijenga ndani yetu, roho ya kumpenda Mungu juu ya mambo mengine yote.
And it's only when we understand
Na ni wakati tu tutaelewa
ownership belongs to God,
ile umiliki wote ni wa Mungu, sisi ni wasimamizi tu.
we are just stewards. Abraham remembered, I was barren, and God brought Isaac.
Ibrahimu akakumbuka, nilikuwa tasa na Mungu akaleta Isaka, na kama anamtaka nitamrejeshea, maana najua, nakumbuka ni yeye aliyemleta kwangu, na kama anamtaka tena nitamrejeshea.
And if he want him, I will give him back. Because I know, I remember, it's he who brought him to me. And if he want him again, I will take him back to him. Heart of love, gratitude.
Roho ya upendo.
Praise be the name of Jesus.
Amina.
If tunataka kutembea katika nguvu ya kanisa ya pili,
Ikiwa we want to walk in the power of the second church
ambao Mungu anasema ya kwamba nyakati za mwisho Mungu atatembea kwa nguvu kubwa sana.
that God says in the last days, God is going to move in a mighty way.
We must activate the spirits of those who call our Father, our Father of faith.
Lazima tuuishe roho ya ule ambaye tunaita baba yetu wa kiroho, wa roho.
Hallelujah.
Amina.
And this is possible.
Baba yetu wa imani, na inawezekana.
It's possible for us.
Inawezekana kwetu.
Praise be the name of Jesus.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
We have a lot to say,
Tuna mengi sana ya kusema, lakini kwa sababu ya muda, simama kwa miguu yako.
but because of time, raise on your feet. I want you to pray
Nataka uombe
and speak to your God.
na uongee na Mungu wako.
What the Spirit of God is trying to tell you
Kile Roho Mtakatifu anajaribu kukuambia.
ni nini?
What is it?
Uko wapi?
Where are you?
Na ni mahali gani Mungu anataka ufike?
And where does God intend to take you?
Because what God wants to do with you,
Maana kile Mungu anataka kufanya na wewe, you are not even aware of it yourself.
even wewe mwenyewe haujui. But you have to develop.
Lakini lazima uumbe,
We have to work on ourselves
lazima tujifanyie kazi wenyewe
in a way we can become men and women after the hearts of God.
ili tukakue wanaume na wanawake walio sawasawa na roho ya Mungu.
We have to work on ourselves until we become the friends of God.
Lazima tujifanyie kazi mpaka tufanyike marafiki wa Mungu.
Pray now in the name of Jesus.
Omba sasa katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus, we come before you, Father, in this season of thanksgiving, season of gratitude to you.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba, katika msimu huu wa shukrani, msimu wa kukushukuru,
We open our hearts.
twafungua mioyo yetu,
Lead us, O Lord,
tuelekeze e Bwana
in a way our thanksgiving
katika namna kwamba shukrani yetu
can be accepted by you and can change our life, can upgrade our life from common people to people after your hearts, from common people to friends of God.
itakubaliwa na wewe na ibadilishe maisha yetu, ikainue maisha yetu kutoka watu wa kawaida kuwa watu wenye roho yako, kutoka kwa watu wa kawaida kuwa marafiki wa Mungu.
We want to be your friends. We want to be your secret.
Tunapendelea kuwa rafiki zako,
We want to know your secrets.
tunapendelea kujua siri zako.
Help us, O Lord.
Tusaidie e Bwana,
We pour our hearts before you.
tuamimina mioyo yetu mbele zako.
Take away the heart of selfish.
Ondoa roho za uchoyo.
Take away
Ondoa
the spirit of disloyalty.
roho wa kutojituma kabisa.
Disloyalty.
Kutojituma kabisa.
Kutokuwa uaminifu, kusahau mazuri tumetendewa.
And forgetting the good that you've done for us.
Utusaidie Mungu wetu.
Help us, our Lord.
Tunashuka mbele yako.
We go down before you in this amount that we have set aside
Hii ni mwezi tumetenga kwa sababu ya kuleta shukrani zetu mbele yako, kwa sababu ya umbali umetutoa, kwa sababu ya vitu umetenda.
so that we can bring our thanksgiving before you for the far that you've brought us and because of the things that you've done.
Tunaomba Bwana ukaondoe mioyo ya mawe
We pray that you will remove the hearts of stone that do not recognize your deeds, that do not recognize your works, and that you will create in us clean hearts of flesh that will recognize everything, that will recognize the grace, that will recognize your great doing that you do every day in our lives.
isiyotambua matendo yako, isiyotambua kazi zako, na ukatuumbie moyo mpya ya nyama inaotambua kila kitu, inaotambua neema, inaotambua matendo yako makuu ambao unatenda kila siku katika maisha yetu. Tusaidie e Mungu wetu, tusaidie Bwana wetu.
Help us, our God. Help us, our Lord, that in this month, O Lord, we will bring revelation
Hii mwezi Bwana ikalete ufunuo itakaobadilisha maisha yetu, itakaotuinua katika utukufu ya nyumba ya pili, katika hali yetu ya kutembea pamoja nawe.
that will change our lives, that will elevate us to another glory of the last church in our walk with you.
Tunakushukuru Mungu wetu.
We thank you, our God.
Tunaombea kila situation, kila hali ambayo iko represented katika nyumba hii.
We pray for every situation, every situation that is represented in this house.
Tunaomba mkono wako wa uwezo ukaguse watu wako walio chini ya vifungo, wakaachiliwe katika jina la Yesu.
We pray that your hand of possibility will touch your people that are under bondage. Let them be set free in the name of Jesus.
Kila nira ikavunjike, kila vifungo ikaachilie watu wako waliofungwa kimawazo, waliofungwa kiakili, waliofungwa kijamii, wakafunguliwe.
Every yoke be broken. Every bondage to let your people loose that have been bound in their minds, those that are bound in their minds, those that have been bound in their families, let them be set free.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kila hitaji yote ambayo imeakilishwa katika nyumba hii, Baba ukakutane nayo, ukabariki watu wako wanaokuamini kwa sababu ya kazi, wanaokuamini kwa sababu ya ndoa zao, wanaokuamini kwa sababu ya jamaa zao, wanaokuamini kwa sababu ya watoto wao, wanaokuamini kwa sababu ya biashara yao.
Every need that is represented in this house, oh Lord, meet with it. Bless your people that are trusting you for jobs, that are trusting you because of their marriages, that are trusting you because of their families, that are trusting you because of their children, that are trusting in you because of their businesses.
Baba ukawaonekanie, mbingu ikafunguke, mkono wako kawasaidie, ili wakakushukuru, ili wakakuinue.
Father, manifest yourself to them. May the heavens open up. May your hand help them so that they can thank you, so that they will glorify you.
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
In the name of Jesus, we have prayed and believed.
Na mtu ashangilie Bwana Yesu,
Give the Lord a wonderful hand clap.
mtu akashangilie Bwana Yesu.
Somebody celebrate the Lord Jesus.